Yao nyingine tena kupitia Dozen Selection. Mimi ni Danzo and niko na platform. Inakuwaje baba?
Bwana, alhamdulillah.
Upoa kabisa. Kwani sogea hivi ili tukae vizuri kabisa. Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Mishe zinaendeleaje?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Yeah.
Mapambano yanazidi kuendelea.
Nice. 2023 imeanza vipi?
Ni bwana, mwaka umeanza vizuri na tunaziona bless nyingi. So unaelewa. Kwa hiyo nadhani tumeanza vizuri mwaka.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Mwaka ulivyoanza umeachia ngoma unajua na inafanya vizuri sasa hivi Wivu. Niambie kuhusu mapokezi ya kwenye digital wise na jinsi ambavyo unakutana nayo mtaani.
Sure, Wivu ni wimbo ambao ulitoka mwanzoni mwa mwaka huu. Ni wimbo wangu wa kwanza kabisa kuachia. Na ulikuwa unaenda slow sana, so unaelewa, lakini umekuja kulipuka baada ya kuachia project nyingine ya Mapepe. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba Mapepe imerudi chini, Wivu imelipuka. Kwa hiyo inabidi twende na moto, twende na huo huo moto unavyotakiwa, so unaelewa. Kwa hiyo naona mapokezi yamezidi kuwa makubwa na sasa hivi nafika 100K clip 100,000 kule kwenye upande wa TikTok.
Yeah.
Na kwenye upande wa trending song Kenya inaongoza pia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na that's why nimeamua kuikomalia na kwenda nao sawa.
Yeah. Unadhani nini huwa inatokea hivyo? Kwa sababu imekuwa ikitokea hivyo kwenye muziki wako. Unaweza kuwa una promote ngoma hii alafu unakuta Baby imeitika, yani Baby ndio haisemi chochote na ni ngoma ambayo ulikuwa umeitoa nyuma kidogo. Imejirudia tena, unaniambia kwenye Wivu na Mapepe. Unadhani ni kwa nini inatokea hivyo?
Nadhani mziki wangu unaendaga taratibu sana. Kwa hiyo the time unawafikia watu wengi ni time ambayo mimi tayari nishauacha ule mziki na achia project nyingine. Ni kitu ambacho huaga kinanikuta sana mara nyingi. Kwa hiyo nadhani hicho tu. Kwa hiyo itabidi sasa hivi sasa ratiba yangu niongeze zaidi. Kama nilikuwa natoa wimbo kwa mwezi mmoja mmoja, basi nijipe miezi miwili au miwili na nusu, mitatu, nisiachie kwanza project.
Yeah.
Yeah.
Nzuri. Ulijiunga na Aba Music na tukaona pia ukifanya baadhi ya kazi tofauti tofauti zikifanikiwa.
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah.
Nakumbuka Fall ulipromisiwa kwamba ni ngoma ambayo unge shoot South Africa, lakini imeshutiwa Bongo ile.
Sure kabisa. Yeah.
What happened kwanza?
Fall tayari tulikuwa tushafika South Africa. Wote, timu nzima tulikuwa South Africa. Lakini Marioo alikuwa na video nyingi za kushoot kule. Lakini pale pale Marioo alikuwa anaandaa pia albamu yake. Na muda ambao tumeenda kule, nadhani ilikuwa ni siku 10. Kwa sababu ilikuwa ushakata tiketi kwenda na kurudi, kwamba ushakata tarehe 10 narudi Bongo. Yeah. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, wameshoot video na Juma Jux. After hapo nadhani Jux naye alikuwa ana shoot pia video zake zingine, kwa sababu director tulikuwa tumtumie ni mmoja ambaye ni Justin Campus. Kwa hiyo the time ambayo tunataka kushoot, ambayo ilikuwa tushoot leo, alafu kesho kesho kutwa tusafiri turudi nyumbani. Jamaa Justin Campus akapata deal la Netflix. So unaelewa? Kwa hiyo kupata deal la Netflix, ikawa kidogo akatuambia bana, mnaweza mkaskip siku kadhaa nimalizane naye kwa sababu ni deal kubwa unajua, so unaelewa. Then tuingie kwenye mchongo. Tukamwambia sawa, ngoja tu discuss. Tukadiscuss, tukaongea naye, basi inabidi kesho tu shoot, kama itawezekana tushoot basi asubuhi mpaka jioni, siku nzima tuitumie, si kesho kutwa tuondoke. Akasema basi sawa, nitawajuza. Asubuhi tukamcheki, akaniambia bwana, wale washikaji wa Netflix wenyewe wamekuja pia wanataka tushoot. Kwa hiyo kuna time tayari ambapo tunakuwa tumepishana na time ambapo tunataka turudi huku tunayo ikawa ishafika, ambapo kesho yake tunataka turudi. Kwa hiyo kukawa kuna namna. Wakati huo mwanzoni kabisa Lucas Swahili aliitaka hii project, lakini tukamwambia bwana, sisi tunaenda kushoot South hivi na hivi, unaelewa. Kwa hiyo Marioo akampigia akamwambia bwana, yeye mganga wako mkali sana. Bwana, tumekuja huku na jambo limeshindwa, kwa hiyo tunarudisha kwako. Labda Mungu amepanga ulibless wewe. Kwa hiyo ikabidi tu turudi, na walitangulia kina Marioo. Walivyotangulia tulipanga Jumapili kwa sababu waliondoka Jumamosi, ambao Jumapili tushoot. Mimi ndege yangu, kwa sababu mimi nilienda tofauti na wao, ndege yangu ikawa inaondoka Jumamosi lakini saa 9 usiku. Kwa hiyo nafika huku Jumapili asubuhi. Nikawa nimemiss ile ndege sasa. Ikabidi nitafute ndege nyingine then nije huku. Nikapitia Nairobi, ile ya kwangu mimi ilikuwa moja kwa moja mpaka Dar. Then nikawa sijafika hata home. Nikaunganisha moja kwa moja location kwa sababu watu walikuwa tayari washa mind. Ah, wewe tumepromisiana asubuhi uko hapa. Vile kwa hiyo nimefika location kama saa 4 hivi.
Yeah.
Tukashoot. Yeah.
Kuna.
Yeah, tukaishoot then Tukamaliza.
Nice. Kuna ile excitement ambayo uko South nini, ulikuwa unanipigia simu, "Oya Daso, niko South, na shoot huko," unajua zile.
Yeah.
Wakati unakuja kuambiwa na Aba ama Edson Mabele, yeyote aliyokuja kuambia kwamba da mwanangu, tumefeli mwanangu, niambie ile hisia yani ilikuwa vipi kwamba da yani da.
Kwanza kabisa wakati nakutana na Justin Campus wananitambulisha pale nini. Na tukakutana pia na kiongozi wetu ambaye yupo kwenye Africa ambaye ni distributor anaitwa Adam, wakaniintroduce pale, bwana ni platform, ni msanii wetu mpya hivi na hivi, so unaelewa. Kwa hiyo kwa mara yangu ya kwanza nasema bwana ndo Justin Campus, alafu wakati ndo anashuti ni Kisi mwa ya Juma Jux na Marioo. Yupo na mwanadada yule Kopa sijui Kapi sijui yule dada yule ya. Nikasema bwana na maana na mdudu wangu unashutiwa kama hivi, kwa sababu mi setup ilikuwa mikali nini. Nikasema bwana mdudu wangu nao ukishutiwa hivi itakuwa noma. Badi naye anakuja pale, mdogo wangu tunaua. Yaani chupa letu tutakalipata hapa. Nikasema bro tukishuti itakuwa noma sana. Fresh fresh tumemaliza pale, ndo ambao tulipanga baada ya Juma kumaliza Juma Jux. Kesho kutwa tunashutia kwetu. Ndo hizo vipengele vikaanza kutokea. Da, nilikuwa nishaenda kununua nguo. Marioo ameenda Zara pale kachukua maguo. Mdogo wangu nakuua. Si unajua?
Tukiambiana sana.
Kasema tulia. Kwa hiyo yani ile moment ilikuwa poa sana, ilikuwa ameenda Zara akanunua manguo kaja pale. Nikamwambia ndugu yangu, unataka kunioa. Jipange. Mimi nikasubiri amemaliza yeye, na mimi kesho nikaenda nikanunua nguo. Sinajua kesho yake ndo tunashuti. Nikanunua manguo nikaja nao mpaka pale. Basi tukawa tunasubiri time ndo hizo vitu. Kwa wakati nimemaliza kununua nguo nimerudi nimefika apartment pale. Ndo jamaa anapiga simu. Justin Campus ndo anatuelezea bwana nimepata deal hivi na hivi, anampigia Aba sasa. Aba kaja pale, msanii inabidi tuongee. Nikasema kumekucha bwana msanii, bwana jamaa kapata deal, lakini itabidi tumuombe tushuti kesho yake asubuhi walau, then tuondoke. Hata kama tusipomaliza kushuti lakini tukashuti tukamalizia vipande vingine Bongo. Nikamwambia da bro, ongea nani, tukishuti tukirudi bila kushuti hapa da haitakuwa so nyama. Kweli msanii, ngoja nikupambanie. Mwisho wa siku ikabidi nikubaliane na matokeo, kwa sababu wakati wanaongea nipo, kila kitu kina happen nipo, so unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema basi sawa, inshallah labda halikupangwa huko.
Nice.
Yeah.
Nzuri. Lakini imefanya vizuri, which imetokea kwenye moja kati ya playlist ya ngoma za kibongo ambazo Vice President wa Marekani anazizimikia na nini.
Yeah. Yeah.
Umeipokeaje na nani alikuletea taarifa? Ilivyoletwa pia mapokezi yake yalikuwaje?
Nadhani nilikuwa hapa pa studio jana usiku. Nilikuwa na Edison kwa sababu akaunti yangu mara nyingi anao Edi. Yes. Kwa hiyo yeye akawa anapitia pitia Insta yangu pale, anaangalia angalia, akaona moja ya blogger imenitaja, imenitagi nini, akasoma, mdogo wangu, bwana goma letu limeingia kwenye playlist ya Vice President wa Marekani. Nikamwambia sure, yule mwanamama yule. Nikamwambia bwana, nikacheki pale kweli bwana, nikasema alhamdulillah nimeweza kuongeza shabiki mpya tena. Yeah.
Nice.
Yeah.
Imesema nini pia kwenye muziki wako na project ya kwanza kabisa ambayo ulifanya ukiwa na Abbah Music, utanisaisha, na inaleta matunda haya pia?
Yeah. Kilicho tafsiri niliyoipata ni kwamba haijalishi unafanya mziki kwa lugha gani, haijalishi unafanya mziki wa aina gani, lakini mziki ukiwa mzuri, sound, melodies zinaweza zikamfanya mtu asikilize hata kama haelewi kitu unachokiimba. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza pale ni kwamba mziki mzuri ni kitu kikubwa zaidi kuliko tu kuimba bra bra. So unaelewa? Kwa nini nichague Fall? Kwa sababu Fall ni mziki ambao ni worldwide sound, yani ina mahazi hiyo kabisa. Ni mziki ambao una melody kali, ukiusikiliza unakutouch kabisa hata kama uelewi Kiswahili, lakini unaona mtu kama analalamika kitu fulani, so unaelewa? Yeah. Yeah.
Nice. Nzuri sana. Hongera sana pia kwa hilo. So ukiwa na Abbah Music kuna vitu vingine vinaweza vikafungua zaidi. Na nilikutana pia na stories za kwamba yawezekana pia uliachana na Edson Mabele ambaye ulikuwa ukimtaja kwenye story zako, na nikasema haiwezekani nitakuuliza kwa sababu ni moja kati ya watu ambao umetoka nao from the scratch, unajua.
Yeah.
And ni kweli kwamba umeachana na Edson Mabele?
Sasa mimi muda mwingi sana nipo na Edison kuliko Aba.
Okay.
Muda mwingi sana niko na Eddie, yani kwa sababu Eddie anakaa Kinondoni, mimi nakaa Mikocheni. Kwa hiyo ni karibu. Aba anakaa Mbezi. Kwa hiyo Eddie akitoka Kinondoni lazima afike Mikocheni ndo tuende Mbezi.
Mbele.
So unaelewa? Kwa hiyo muda mwingi sana niko na Eddie, tunashauriana vitu after hapo kwa Aba. So unaelewa?
Lakini Aba ukiacha hilo, Aba pia ana Marioo. So unaelewa, Aba pia ana Aba Music. Eddie ana mimi tu. Kwa hiyo lazima wagawane majukumu, so unaelewa. Kwa hiyo hizo stories za kusema kwamba Eddie nimemweka chini au vipi, hapana. Eddie still my brother, tunaendelea kufanya kazi. Yeah.
Una namba ya Rapcha?
Yeah, nayo.
Mara mwisho umewasiliana naye ni lini?
Ni mwaka jana.
Jana.
Yeah, mwaka jana.
Kweli amekuwa na ushikaji kiasi hicho?
Hatukuwahi kuwa na ushikaji, lakini ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana kuhusu kazi nini na nini. Yeah. Yeah.
Disaster?
Disaster ni share kumcheki kwa sababu
Kwa sababu alikusaidia ku eh?
no. Before ya ile issue mimi Disaster nishare kumcheki kwa sababu unakumbuka tulikuwa kwenye show zetu za muziki mnene hizo.
Okay.
Nishare kumcheki Konta alinisikilizisha moja ya kazi ya Disaster. Nikasema jamaa nani huyo? Nikamwambia jamaa mmoja anaitwa Disaster. Nikasema yule jamaa nitamcheki. Nikamcheki Insta nikamwambia brother, mbona unafanya muziki mkali sana. Naelewa sana kitu chako. Kwa hiyo kama ukiona kuna jambo nahitajika nipige hata hook au chorus, nishtue tu mimi nakuja.
Niambie.
Akaniambia poa bwana, nikamwambia pia nikiwa na jambo langu mimi nitakushtua. Akaniambia poa. Kwa hiyo kuanzia hapo tukawa tunawasiliana, tukabadilishana namba hivyo. Kwa hiyo zile vitu zinakuja kutokea pale, sijui Rapcha kaniingiza vipi pale. I don't know.
Haujui?
Yeah, sijui kaniingiza.
Uli like bwana, analalamika uli like sehemu ambayo yeye alionekana kuwa amekuwa disrespected afu uka like, that's to say uli like yeye kuwa disrespected.
Unajua kila mtu ana uhuru wake yeye mwenyewe, so unaelewa? Na kila mtu ana maamuzi yake yeye mwenyewe. Yeye Rapcha ameona hivyo kwamba kadharaulika au kashushwa, so unaelewa? Na amelicommand yeye kama yeye. Lakini kwa upande wangu mimi bado nilikuwa nakuja ni mpya kwenye game. Kwa hiyo ninavyoona mtu mkubwa kama yule ka appreciate, ametambua nafasi yangu kwenye industry, kwa sababu tayari ashafanya vingi na yeye. Ni kitu kikubwa kwangu. Hata kama yeye ameniweka kwenye nafasi ya udogo, hiyo huo udogo mimi nachukulia ni ukubwa kwangu. So unaelewa? Kwa hiyo yeye aliona kwa nafasi yake kwamba amedharaulika, amewekwa kwenye kundi ambalo hakustahili. It's up to you. So unaelewa? Ni yeye mwenyewe ambavyo yeye amefikiria, lakini kwangu mimi fresh.
Okay, so sasa hivi tunaipromote Wivu, at the same time tuko na Mapepe ambayo pia umepromise kuwa na remix na Aslay. So itatoka lini remix?
Nadhani very soon inshallah, kwa sababu tupo kwenye mwezi mtukufu pia wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaheshimu pia. So unaelewa? Kwa hiyo lakini tuna plan ambayo iko ni kuiachia labda end of this month ndo tuiachie. Yeah.
Aslay ni kaka mwenye tabia gani?
Bwana, sijawahi kupata bahati ya kukaa naye ile kumjua kiundani, lakini kwa mara ya kwanza tume contact mimi naye, tumewasiliana, tuka connect. Ni brother ambaye anatambua, yani anatambua mtu mwenye kipaji, yani anatambua na anathamini mtu mwenye kipaji.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana.
Yeah.
Chochote unatamani kuniambia?
Bwana, mimi nashukuru kwanza kwa kunitembelea, lakini cha kuambia ni kwamba platform anakuja na EP, nadhani kama sio mwezi wa 5 wa 6. Yes.
Umeshaipa na jina?
Bado, lakini ni EP ambayo itakuwa na wanawake, mwanaume mmoja. Kwa hiyo ukinitoa mimi ambaye kwenye upande wa collab, yes.
Mwanaume yani ni wewe tu man. Collab yani.
Kwa hiyo wanawake tumewapa kipaumbele pia.
Nice.
Yeah.
Tunategemea kuwa na ngoma ngapi?
Ni ngoma tuifunge. Tunamaliza mpango.
Hai, collab za nje?
Yeah, collab za nje zipo. Yeah, zipo.
Mawe mengi sana.
Bwana.
Nice.
Ni mziki ambao naamini wengi wataongea.
Nice.
Yeah.
Nice. Hai, mimi nashukuru sana kwa muda wako Plati. Mimi ni Danzo, hii ni Dozen Selection. Make sure una subscribe ili tuendelee kaa vizuri. Behind the camera tulanonga.